Ninataka nikunenee hili neno na ulishike kwa ushujaa na uliamini, na litaweza kukusaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Wakati nilikuwa nafikiria leo vile nitakavyonena, Bwana akanipeleka katika kitabu cha James 5 ama Yakobo 5, kuanzia mstari wa 17, ambao vile Biblia inasema kwamba Elijah alikuwa mwanadamu kama wewe, na vitu ambavyo tunaona Elijah alifanya hazikuwa vitu za kawaida. Na Bwana akaninenea kuniambia kwamba vile Elijah alikuwa anafanya, hata sisi hatutakuwa tunafanya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inaniambia kwamba katika hiyo 17, 5:17 Yakobo, Biblia inasema vizuri sana, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli, na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi atatoka katika njia ya upotevu. Biblia inasema kwamba maandiko inaniambia vizuri sana, Elijah alikuwa binadamu, alikuwa anafanya mambo yale tunayofanya. Alikuwa mtu ambaye ni mtu alikuwa dunia hii. Haleluya. Na Elijah tunaangalia, tunaona kwamba Elijah aliweza kuomba mvua ikaacha kunyesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaomba kwa imani. Kwa hivyo kile ninatangulia kusema kwamba ni kwa imani, utakapomuomba Mungu ataweza kufanya kile unaona hakiwezekani kwa macho ya binadamu. Unajua Elijah alikuwa mwanadamu, lakini vile vitu alikuwa anafanya sio jambo la kawaida. Maandiko inaniambia kwamba Elijah alikuwa na tabia za mwanadamu. Vile unavyofanya ndio Elijah alikuwa anafanya, lakini alikuwa mtu ambaye anayemwamini Bwana kiwango ambapo ni cha juu sana. Na maandiko inaniambia kwamba Elijah aliomba mvua ikaweza kuacha, ikaweza kukosa kunyesha. Haleluya.
Amen.
Biblia ikasema kwamba hivi Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Elijah alikuwa mwanadamu mwenye tabia na sisi. Kwa hivyo hakuna kitu ambako alikuwa afanye kile kinafanywa na binadamu. Haleluya. Alikuwa mwenye tabia na sisi, alikuwa anakula vile unakula, alikuwa anatembea vile unavyotembea, alikuwa anavaa manguo vile unavyovaa, alikuwa anatamani vile unavyotamani. Haleluya. Kwa hivyo alikuwa mwanadamu, ako na tabia zetu sisi, lakini tofauti alikuwa anaamini. My brother, my sister, nimekuja nikunenee nikuambie kwamba Elijah alikuwa namna hiyo. Hata wewe sijui ni nini unaona mwaka jana haikuwezekana. Elijah si ati alikuwa Mungu, alikuwa binadamu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na tabia kama ya sisi. My brother, my sister, ninataka nikuhakikishie kwamba ukachukue hatua kiwango cha imani kubwa na mambo makubwa itatendeka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Elijah aliomba kwa imani, mvua ikakosa kunyesha. Na sio leo tu ilinyesha, ilikosa kunyesha. Biblia inasema kwamba ilikosa kunyesha, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Kwa hivyo aliomba kwa bidii, kama vile ulijitolea ukasema kwamba nitakuja.
Katika ibada leo ukang'ang'ana, ukapigana na roho na spirit ya mwili. Unajua kuna roho inakuambianga unachoka sana, hata hufai kwenda. Elijah aliomba kwa bidii, na nina imani kwamba wakati kama huu kuna watu Mungu anangojea waombe kwa bidii. Haleluya!
Amen.
Maombi ya bidii siyo maombi ya dakika 2, ni maombi ambapo unasonga unasonga. Inawezekana watu waone ni kana kwamba umefika mwisho, wanauliza ni nini huyu anaombea miaka nenda miaka rudi, lakini nimekuja nikuambie kwamba Elijah aliweza kuomba kwa bidii.
Amen.
Alikuwa na lengo.
Yes.
Na kuambia my brother, kama kuna mwaka mzuri na uko fresh ni mwaka huu.
Amen.
Kutoka hii Januari nilitangaza last Sunday nikasema kwamba wale hawakuwa, nikasema huu ni mwaka ambao ni wa kuomba. Haleluya.
Amen.
Kuna neema mingi, na wakati unasikia Bwana ameachilia neema ya maombi, kuna milango ilikuwa imekaliwa na shetani, lakini hiyo milango inaenda kufunguka by power, by force.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo Elijah akaomba kwa bidii. Angalia, Elijah alikuwa amepiga magoti akililia Bwana, akimuuliza Bwana, hizi aibu ni mpaka lini? Ni kama vile wakati kama huu unalilia Bwana, unamuuliza mpaka lini nitakaa kwa aibu? Mpaka lini nitakaa kwa kuchekelewa? Mpaka lini nitakaa kwa kupingwa? My brother, my sister, Elijah aliomba kwa bidii.
Amen.
Lazima tuombe kwa bidii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usichoke kutafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Saa zingine mwili inakuambia hata hufai kuomba. Umeomba mara mingi, unaona kana kwamba Mungu hasikii. Nakuambia Elijah aliomba kwa bidii, akaomba siku 2 akaona hii bado, akaomba siku 3 akaona bado. Kwa utukufu wa jina la Bwana. Hii maandiko inanikumbusha kwamba na inanisongeza. My brother, nimekuja nikuambia my sister, ni wakati ambapo mwaka wa kuweka njia ya maombi na kuendelea uombe kwa bidii. Haijalishi utakuwa unaona kile unaombea ama uoni, lakini omba kwa bidii, naye Bwana ataweza kukujibu, ataweza kukutana na wewe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inaniambia vizuri sana hapa. Maandiko inaniambia aje? Wacha niangalie maandiko inasema nini. Aliomba kwa bidii. Elijah akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Na wakati aliomba kwa bidii, tutaona kulifanyika namna gani. Aliomba kwa bidii mvua isinyeshe. Haleluya.
Amen.
Na ninaona kwamba wakati kama huu inaweza kuwa kuna maombi unaomba na unaona kwamba imekuwa madharau katika maisha yako, ukamwambia kwamba ila Elijah aliomba kwa bidii mvua isinyeshe, ndio watu wajue Mungu. Sijui ni nini umeombea mwaka jana, sijui ni nini unaombea wakati kama huu. Unaona imekuwa kilema kwako, umeomba ukaomba ukaomba, ukaona kana kwamba haiwezekani. Aibu vile unaendelea kuomba, aibu inaendelea kukusonga. Nimesema kwamba mimi ninaenda vile naendelea kuomba. Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa kuelewa kwamba majira ya maombi ipo. Ni wewe uinue sauti yako, mwambie Bwana, ninakuita wakati huu, na Bwana atashuka. Haleluya. Sijui umeombea nini miaka nenda miaka rudi, lakini this is your day. Hii ni siku yako ya kuomba, kumwambia Bwana, hiki kimekuwa kilema kwangu. Ninaona wengi wamekaa katika magonjwa miaka nenda miaka rudi, wamekaa katika kilio miaka nenda miaka rudi. Elijah akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na wewe ukaombe kwa bidii hii magonjwa Iondoke, ukaombe kwa bidii hii milango ifunguke, ukaombe kwa bidii hii biashara ifunguke. Ninaona Elijah akiomba kwa bidii, hakuangalia nyuma, aliangalia Jehova, akasema, ninajua Bwana, hata kama utakawia unanijibu tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe. Niko karibu kumaliza. Biblia inasema hivi, mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Alipoomba muda wa miaka 3 na miezi 6, mvua ikakosa kunyesha. Na nimekuja nikuweke njia ya maombi. Sijui ni nini unaona kama hakiwezekani. Mvua haikunyesha muda wa miaka 3 na miezi 6.
Oh, yes.
Nimekuja kutangaza kwamba kama mtumishi wa Mungu, nikunenee nikuambie kwamba hicho unaona kama hakiwezekani kitakaa na kitaondoka kwa jina la Yesu.
Amen.
Sijui ni nini ulikuwa unaambia Bwana nisaidie, ukaomba ukaomba, usikate tamaa, usikate kuomba, usikose kuomba, maana Bwana anasema mimi najibu. Usikose kuomba, omba tu, omba. Haleluya.
Amen.
Muda wa miaka 3 na miezi 3, miaka 3 na miezi 6 mvua ikakoma. Nimekuja kutangaza kile unachokiombea maishani mwako. Haijalishi umeomba kwa miaka ngapi, ninatangaza kwamba bidii yako katika maombi, kile unachokiombea, niko na imani kwamba saa hii kinaondoka kwa jina la Yesu. Haijalishi wanasema nini, wanadamu ni wa kuongea, lakini ninasema kwamba kinaondoka. Siku moja nikiwa pale mjini Nairobi, ninakumbuka kwamba kulikuja mama akasema mimi niko positive, na kweli alikuwa hivyo. Tukakuja tukaomba naye, ilikuwa Friday, sababu alikuwa anaamini Mungu anaweza. Tulipokuja tukaomba, nikamwekelea mikono, nikamwambia mama, umepona na uende upimwe mahospitali kadhaa. Akaenda akapimwa katika mahospitali. Siku ya Sunday alikuja na ushuhuda vile Mungu amemponya.
Amen.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona kana kwamba umefika mwisho, na kuambia mwisho wako ni mwanzo wa Mungu wa kuanza kutenda mambo.
Amen.
Hiyo mwisho unaona ni kana kwamba umefika pale sasa hauwezi ondoka.
Amen.
Sawa, iona tukiombea watu, mtu ambaye hata ako hospitali amekaa miaka pale, amekaa na mipira akidunduliwa kupelekwa choo ni shida, lakini ninaona tukiombea watu mahali pale, tulipowaombea mipira ikaondolewa akapona. Uamini ukose kuamini, inawezekana.
Inawezekana.
Haleluya.
Amen.
Unaenda pale unakuta hata watu wenu walifika mahali wakakusahau. Nimekuja nikunenee nikuambie kwamba weka msaada wako kwa Bwana na tumaini lako kwa Bwana. Umeweka kwa marafiki wako mara mingi waweze kukusaidia, hawakuweza kukusaidia. Nimekuja nikunenee kwamba weka bidii kwa maombi na Bwana ataweza kutenda. Haleluya. Bwana ataweza kutenda. 18 inasema hivi nikimalizia, kaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikajaa matunda yake. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, majani ikamea. Hiyo ni ishara ambapo hiyo mwaka hii itafanyika kwa wale wataomba. Hizo ni zile mambo zitafanyika, utafanya mambo ambayo isiyo ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Utafanya mambo, utafanikiwa mpaka watu wa kwenu waanze kuuliza kwani yeye yuko namna gani? Haleluya.
Amen.
Utatoa maushuhuda makubwa makubwa. Unajua kuna mtu amezoea kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Nilikuwa na hitaji ya 100 nikatumiwa na mtu na nimebarikiwa. Hiyo ni ushuhuda kidogo. Nimekuja kusema kwamba kuna ushuhuda kubwa utatoa ambao watu wengi watakuja waseme kwamba huyu ni Mungu.
Amen.
Na mimi nitakuwa mmoja. Watu wale wanaamini wainue mkono wafanye hivi kwa jina la Yesu. Mimi nitatoa ushuhuda mkubwa na sio sitakawia sana.
Amen. Amen.
Ni vizuri uangalie mwenzako juu inafika mahali unamsahau. Hebu angalia huyo ako karibu na wewe. Uangalie sura vizuri juu wakati atafanikiwa utamkumbuka. Na itafanyika. Hata mimi niangalie mzuri wakati nitakuja na kiberereki. Ile ndege inakuja ikiwa kwa hewa, nikikanyaga chini usinisahau. Itakuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua tutakuwa tunatoa ushuhuda hapa. Sio mahali pengine, tutakuwa hapa. Ile tuko hivi tutakutana hapa. Tuchinje ng'ombe, tusherekee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inawezekana Elijah alikuwa na tabia kama yako, lakini aliomba. Wewe usikose kuomba kwa bidii. Weka maombi kwa bidii. Ukiamka usiku saa 6, piga magoti, lilia Bwana. Ukistukia ukiwa umekaa, kama unaweza kufunga, tafuta siku yako ya maombi. Hata kama ni kawiki siku moja. Unafunga, unaomba, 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 unaomba katika jina la Yesu. Na watu wengi wanauliza tongues zinaongewa namna gani? Wakati utapenya, upenye, upenye, hizo zinakuanga za malaika. Zinateremka tu, nakuta unaanza kuongea rika basanda mazira. Unaanza kuongea hizo vitu. Zinakuja wakati umekaa umejisahau. Unajua kuna maombi ya kujisahau, unaomba mpaka unakuta unasikia hao ni malaika wanakugusagusa kwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi unafika mahali, sio ile maombi ya kuombea kideri na ngano dakika 2. Yaani wewe wakati umefunga macho unaomba, unaomba, unaomba mpaka unakuta ile maombi ya uelewi. Maombi ile unaomba unaielewa, hiyo itangwi maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ile haujielewi, unaomba, unapiga magoti, unaanza kuliba hada soki tamaa. Unasikia sasa hapa sio mimi. Weka bidii ya maombi. Na kama kitu ya maana, miaka hii nimewanenea hili neno, na uweke bidii hiyo ya maombi kama Elijah, utaona mafanikio makubwa. Tusimame mbele zake Bwana.